Subiri basi, subiri
Kimwaki. Sasa utaendelea kuumia mpaka saa ngapi mdogo wangu jamani eh? Eh? Hebu
Angu miangu vile.
mi yangu kajisoma na kiziba ino.
Maskini pole. Na nie nachola.
Ha, mi yangu chola na setu boya fuko.
Jitahidi umtoe huo mwiba.
Ena. Hivi nikutoe Kimwaki eh? Nikutoe mdogo wangu.
Ngoja, tatizo na unauma na
Kutoa si ndio utapunzika? Ngoja ya Kimwaki nikutoe.
tatizo tatizo unauma na kitu.
Subiri, kutoa pole pole Kimwaki.
Unauma na
Pole pole. Na kutoa pole pole. Sasa pole.
Ngoja ngoja. Dasikito. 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 Dasikito.
Kimwaki, vipi? Eh?
Dasikito.
Dachikito amefanyeje?
Dasikito simuoni.
Yaani umenishtua. Sasa atakuwa ameelekea wapi? Bibi,
Be,
huyu mbwigangu kafika hapa?
hajafika.
Hajafika.
Ndiyo.
Kuni zake hizo hapo. Shogangu mi yule. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sijui.
Nimemkuta kaka yake huko polini anahangaika kumtafuta dadake, dada Chikito, nikamwambia twende labda tutamkuta huku nyumbani. Kumbe na huko hajafika.
Hajafika bado. Basi mleche kuwa na wasiwasi. Akuza goleni zisole zizingagu ntule munyumba. Akuza.
Haya.
Kimwaki! Kimwaki! Kimwaki!
Naam bibi.
Ya mjukuu wangu. Babu yako aliniambia nikupe zawadi hii uitunze daima, kwani hii ndiyo hazina ya ukoo.
Hazina ya ukoo? Bibi, sasa mbona unanichanganya? Uliniambia kwamba babu alifariki kabla mimi sijazaliwa.
Ndiyo.
Sasa ni lini ambao ulikabidhi hii hazina mpaka unikabidhi mimi?
Ni hivi ukoo wangu, ukoo huu unaishi daima, hata kama wakizikwa wanarejea kwa njia ya njozi. Hivyo mjukuu wangu, pokea hazina ya ukoo, umeteuliwa kuitunza. Mimi muda wangu umekwisha, sasa ni zamu yako kuitunza.
Ina maana wewe kwamba ulikuwa ukitunza muda wote?
Ndiyo.
Wewe yeye alikukabidhi nani?
Babu yako naye alipewa na babu yake. Kwa bahati mbaya alifariki kabla ya wewe hujazaliwa.
Na baada ya mazishi alinitokea njozini na kubashiri kuwa utazaliwa wewe. Na baada ya kutoka jandoni nikupe jukumu la kuitunza.
Sasa kwa nini asingekabidhiwa hata baba mpaka kukabidhiwa mimi mjukuu?
Hapana mjukuu wangu, anakabidhiwa mjukuu, nawe utapaswa kumpa mjukuu wako utakayempenda. Ila ukifa utamwachia mkeo mpaka utakapomwamrisha ampe mjukuu yupi. Pokea hazina ya ukoo mjukuu wangu.
Bibi, mimi siwezi kuitunza mimi hiyo hazina.
Pokea hazina, umeteuliwa kuitunza.
Siwezi bibi yani. Nitaitunza vipi na katumia bado umri wangu mdogo bibi?
Kimwaki, Kimwaki, pokea hazina Kimwaki. Kimwaki,
Siwezi kuichukua sasa, nitachukuaje bibi? Mimi siwezi kuichukua.
nitakusaidia. Njoo mjukuu wangu. Njoo mjukuu wangu. Chukua hazina ya ukoo. Pokea hazina ya ukoo, nitakusaidia. Pokea mjukuu wangu.
Kimwaki, jitunze daima, uitunze kama moyo wako. Hakikisha usije ukaipoteza hiyo hazina uliyopewa. Itakusaidia wewe pamoja na ukoo wako.
Bibi! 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 BK! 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 Bibi! BK! Bibi! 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 BK! BK! Bibi! BK! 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 Bibi!
Kimwaki, mbona hivi?
Namtafuta bibi.
Kimwaki, umejifanya nini hapa? Eh?
Nimejikata mimba kongole.
Basi Kimwaki, Kimwaki, nyamaza usilie. Jikaze wewe mtoto wa kiume. Bibi yako alikwambia nenda wapi?
Bila kuniaga. Tulikuwa naye tu muda si mrefu. Afu sijamwona hata alipoelekea.
Basi nyamaza, bibi yako atarudi Kimwaki, sawa? Sasa twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende nyumbani tukafanya taratibu za hapo kusafisha. Twende nyumbani Kimwaki. Twende, usilie, jikaze mtu wa kiume wewe. Taratibu hapo Kimwaki. Pita huko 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 miba huko. Sasa akija tujachukua ndawa. Twende tena. Twende tena. Kimwaki. Nyamaza usilie. Bibi yako atarudi tu, sawa? Laiti kama ngoma ameenda mbali angekuaga. Kwa atakuwa yupo hapa jirani. Na hapo sasa kuchukua maji na mkorosho ukafutafuta, na yale maji yake unakamua unapaka, patakauka. Haya.
Hodi. Bibi.
Hodi.
Karibu.
Sasa hivi
Salama. Karibu.
samahani, mimi sio mkaaji bwana. Nimepita hapo kwenye ofisi za kata hapo, nimepewa mzigo wako huu nikuletewa.
Umetoka katika ofisi za kata.
Eh.
Yes! Yes! Ah!
Mbona furaha kama
Bwana Mungu, asante sana, nashukuru ndugu yangu. Nimepata kazi mjini tena kuchaguliwa kuna kuendesha mtandao kutoka Ulaya. Mimi
hiyo, mbona bahati nzuri sana. Kwa sababu gani? Manake mjini kuna watu wamesoma sana, yani wana elimu zao, lakini hawajachaguliwa. Umekuja kuchaguliwa wewe mtu wa kijijini huko. Unajua ni bahati sana hiyo kaka. Kaka usitusahau sisi watu hapa kijijini.
Momo.
Mara nyingi mkienda mjini huwa mnatuita majina tofauti tofauti, wengine sijui vidampa, wengine sijui njuga, wengine sijui wachimba vyoo.
Momo. Lakini si kwa mimi Kimwaki. Hiyo ni kwa wengine. Katu sitaweza kuwasahau.
Kama utafanya hivyo hata mimi nitashukuru sana yani kwa hilo.
Poa ndugu yangu. Hamna shida.
Haya bwana.
Haya, asante sana.
Haya bwana, nakutakia kazi njema bwana.
Haya bwana.
Haya, kwa heri bwana.
Haya, asante ndugu yangu.
Haya, usikose kuja kututembelea bwana.
Haya bwana Momo.
Haya, kwa heri bwana.
Haya, asante.
Yako aliniambia nikupe zawadi hii uitunze daima, kwani hii ndiyo hazina ya ukoo.
Hazina ukoo. Sasa hebu niambie sasa nani nimfuate ambaye alikuwa muhimu katika upande wangu mimi? Wewe barua. Wewe hazina. Mbona sielewi? Hazina. Niambie. Wewe umekuja jana tu. Jana tu. Umekuja jana. Na ukamchukua bibi yangu ambaye nilimpenda sana. Naye nilipenda. Sasa mpaka sasa hivi sielewi la kufanya. Sijui nini nifanye. Umemtoesha. Sasa nitaishi na nani? Nitaishi na nani? Barua. Barua. Nani anakuambia kwamba mimi nahitaji kazi huko mjini? Mwenzio kaja jana na akamchukua bibi yangu. Na mpaka sasa niko peke yangu. Niko peke yangu. Nani hapo akwambia mimi kwamba mimi nahitaji kazi kutoka huko mjini? Mnanichanganya. Mnanichanganya. Sasa nasema kitu. Siendi. Siendi mjini, siendi. Tabaki hapa hapa. Ona. Naishi mkiwa sasa. Niko mkiwa. Nikatoka. Niko peke yangu. Niko peke yangu. Niko peke yangu.